Kama una kawaida ya kuwahukumu watu, kama una kawaida ya kuwaombea watu vibaya, kama una kawaida ya kuwafikiria watu fulani wapate mambo mabaya, nataka nikwambie kwamba yale unayoyatamani yafanyike kwa wenzako, hayo ndiyo yatakuwa ya kwako, tena yaliyojaa, yaliyoshindiliwa. Kwa hiyo hakikisha, ili uweze kulinda hatima yako, ili uweze kulinda kesho yako, ili uweze kulinda siku yako, hakikisha, sema amena, ulinde ulimi wako, usinene mabaya kwa wenzako utakapokuwa unawanenea mazuri. Soma kitabu cha Warumi, nasema kwamba wala usiwalani bali waombee. Kwa nini Paulo alihimiza kwamba usiwalani? Ni namna ya kujilinda. Wewe ukiwalani maana yake ni kwamba yale ambayo unapenda kwamba yafanyika kwa wengine yanakuja kwako. Anasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Naomba unisikilize vizuri. Ulimi wako unazungumza nini? Unazungumza nini juu ya mtu fulani? Na umewapandisha watu ukashuka wewe. Sina muda wa kufundisha sana. Unajua habari sana za Haman. Haman alivyokuwa anataka kumwangamiza Mordekai. Yeye akakaa na akajadili na familia yake, lakini matokeo yake yaliyotokea yakaja kumdhuru yeye mwenyewe pamoja na familia yake. Unapanga nini ili kuweza kushinda? Lazima uhakikishe kwamba ulimi wako uudhibiti. Usiwe na muda wa kuzungumzia watu, usiwe na muda wa kuombea watu vibaya. Hakikisha, hakikisha, hakikisha waombee watu vizuri. Ukimwombea hata kama ni adui yako, ukamwombea vizuri, mazuri yanakuja kwako. Ukimwombea vibaya, mabaya yanakuja tena mengi zaidi hata ya yale uliyomwombea, ndiyo yanakuja kwako. Unaombea mwenzako asifanikiwe, hutafanikiwa wewe, utamwona anafanikiwa yeye. Unaombea mwenzako labda ni mjamzito asijifungue, au azae watoto wafe, watakufa wa kwako, wa kwake hata kufa.